Vile sisi tutakuwa tumeepusha ajali. Kuna ajali nyingi sana ambazo zinatokea kwa watu wa daladala ambazo tungeweza kuziepusha sisi. Tunasema kwamba niko kwenye haki, lakini jaribu kuangalia hao watu wa daladala walivyo, asilimia kubwa wanapopaki wakiwa kwenye vituo hivi wanapakije? Si unaona wao wanapoingia wao wenyewe asilimia kubwa wao ni makenge. Akifika mle ndani, badala ya kupaki kwenye kituo akakaa wima hivi, huwa wanaingia wanaweka gari na kaa hivi. Yaani gari kitaka kubaki kwenye kituo, lakini kichwa cha gari kule mbele iko wapi? Barabarani. Mwenzake naye akija naye anapaki hivi. Sio staili ya kupaki, tunatakiwa tupaki tukikaa wima ili hii barabara iendelee kutumika ikiwa wazi. Sasa wao hawaachi wazi. Kwa hiyo inasababisha usumbufu kwa wengine wanaopita upande ule. Tumeelewana vizuri jamani? Haya. Kuna mchepuko mwingine hapo kwenye namba 148. Namba 148 kuna mchepuko hapo. Sawa. Ambao unaambiwa kwamba mbele unapinda wapi? Kulia. Unapinda kulia kwenye mchepuko. Tunaona vizuri hapo? Haya, nasema mbele mchepuko wa muda mfupi, pinda kulia. Sasa hii ni michepuko ile ambayo huwa tunatumia hasa wanapokuwa wanatengeneza hata barabara, wanakuonyesha kwamba hapa labda wameziba barabara, wameweka mchepuko wa kupita pembeni. Kwa hiyo unajua kwamba unapita, unaenda, lakini mbele unarudi kwenye barabara ile ile uliyokuwepo. Ndio wanaweka hiyo. Kwa hiyo kama hapo ulikuwa unaenda wapi, maana umeandikiwa Shinyanga. Ni mchepuko wa muda. Na hapa kwa mfano kama hii tunapita hii njia ya kwenda Mwanza, tunaenda, lakini kama kuna chochote kinafanyika hapo, wanatengeneza barabara, wana uwezo wa kuziba ile njia tusipite, wakaturuhusu kupita hii njia ya Old Shinyanga, si ndio? Kwamba sisi tutaendelea kupita huku badala ya kupita ile barabara kuu, tunaita ni mchepuko wa muda. Watakapomaliza kutengeneza kule, tunaruhusiwa tunaendelea na barabara yetu kama kawaida. Kwa hiyo ndio alama hiyo inatumika. Alama namba 149 ni sawa na hizo ambazo tumejifunza, lakini zenye hadhi ndogo. Unaambiwa kwamba mbele utapinda kulia kwenye barabara D namba 40 ngapi? 42. Lakini ni barabara zile zenye hadhi nini? Ndogo. Alama namba 150 pia ni mchepuko ambao unaona alama yake jinsi ilivyokaa. Anasema mchepuko. Huu mchepuko pia ukishaona hii alama maana yake ujue umeelekezwa. Hiyo njia unayopita hairuhusiwi, pita huku, hapo mbele utaingia kwenye barabara nyingine. Kwa hiyo alama hizo zimetumika kwa ajili ya kutuelekeza, lakini mara chache sana hazionekani sana, ndio maana huwa tunazisahau sahau. Yaani ni alama ambazo huwa sio mara zote tunaziona sehemu nyingi, zinaonekana sehemu chache. Kwa hiyo sisi tumezoea kuona alama nyingi, huwa tunaona hizi za kundi la kwanza na kundi la pili, ndio huwa tunaziona sana. Hata kundi la tatu sawa, lakini ni baadhi ya alama ambazo tunaziona hata kwenye kundi la tatu. Kwa hiyo alama zetu ni kama hivyo ambavyo tumejifunza. Ninaomba tuingie moja kwa moja kwa dakika zilizobaki tuone kwenye hili kundi la nne. Kundi la nne la alama za nyongeza. Jana nilitafsiri hapa nikawaambia kwamba kwenye tafsiri zetu alama hizi za kundi la nne, alama kundi la nne ni alama za nyongeza. Haiwezekani alama hiyo ikasimikwa kwenye nguzo kama hakuna alama ya msingi iliyowekwa hapo. Hiyo alama inakuwa haina maana. Si nilieleza vizuri jana? Nikasema kwa mfano ukichukua alama labda namba 151 tukasema kwamba labda tuweke hapa, sawa, kwamba alama namba 168 inatuonyesha kwamba kuna njia panda au sehemu ya kivuko cha waenda kwa miguu ambayo inaongozwa na nini? Na taa za barabarani, si ndio? Kama watachukua alama namba 100 wakaja namba 151 wakaja wakaiweka hapa chini ya alama hii, maanake ujumbe gani unaopata wewe dereva? Kwamba unaelekea kwenye kivuko cha watembea kwa miguu ambayo inaongozwa na taa za barabarani, si ndio? Lakini bado una umbali wa mita 100 kufika kwenye nini? Kwenye taa, kwenye kivuko hicho. Si umeona huo mfano? Kwa hiyo kama wakichukua tu hii alama wakaiweka kwenye nguzo peke yake, mimi nikiona ujumbe huo siwezi kuuelewa, hausomeki. Sawa? Huo ujumbe hausomeki. Haya, ujumbe alama ya nyongeza namba 152. 152 anasema mwanzo na mwisho wa umbali unaohusika katika alama kuu. Mwanzo au umbali, mwanzo na mwisho wa umbali. Kwa hiyo hapo naambiwa kwamba umbali wa kilomita 4 hadi 15. Inategemea itakuwa imewekwa kwenye alama gani, itakuwa inakuelekeza. Lakini namba 153 inazungumzia muda. Sawa, inazungumzia muda kwamba umbali wa muda unaoweza kutumia aidha ni sekunde 7 hadi 18. Sawa, dakika 7 hadi 18. Kwa hiyo unaangalia kwamba hii alama imewekwa sehemu gani, kama ujumbe uliobeba ujumbe huo ni upi, basi hapo maana itakuwa inakuonyesha kwamba umbali huo unategemea bado itakuwa imebaki kama utatumia labda kama dakika 7 hadi 18 utakuwa umefika kwenye tukio. Sawa. Na hapa tunasema ni kilomita kwa sababu tumeandikiwa hapa KM ambayo imebeba kilomita. Hapo ni muda. Lakini namba 154 kwenye alama ya nyongeza inazungumzia mlima au mwinuko, kwamba hapo imetumika kitaalamu zaidi kukuonyesha kwamba kama ukiona alama hiyo ya nyongeza, labda tuseme kwamba imewekwa kwenye alama hiyo namba 5 ambayo inakuonyesha kwamba mbele kuna mlima mkali. Kama wataiweka chini ya alama hiyo ya mlima mkali, maanake inakuonyesha kwamba mlima mkali umekadiriwa kitaalamu umeinuka kwa mwinuko wa asilimia ngapi? 11. Mnaguna eh? Ndio mambo ya kitaalamu. Hapo mtaalamu anakuwa amepiga mahesabu. Lakini alama namba 155 unaambiwa kama ukishaona hapo, manake unaelekezwa kwamba unapoenda sasa, aidha inategemea alama ipi iliyowekwa hapo. Lakini kama wameweka kwamba labda tuseme wamechukua hapo, inazungumzia upana, labda tuseme wamechukua alama namba 7 ya daraja hii, ndio namba 7 ya daraja. Sasa kwamba daraja letu ni alama namba 7 inaonyesha wamechukua alama namba 155 wakapachika chini ya kibao hicho. Kwa hiyo ujue kwamba kwenye daraja unapokwenda hakikisha kwamba gari lako upana wake usizidi mita 5 na pointi ngapi? 5. Kuna daraja hiyo, lakini daraja lile halizidi mita 5 na pointi 5. Alama ya nyongeza hiyo watakuwa wameipachika pale sasa. Kwa hiyo itakupa dira kwamba nenda kwa tahadhari. Na jana mimi niliwaambia hapa kwamba kila mmoja akapime. Kuna mtu amejaribu kupima leo? Wote mlisahau wanafunzi, tulipeana homework hapa. Hakuna aliyekumbuka. Mmefeli mtihani. Mimi napunguza marks. Tulikubaliana tukapime magari tuje nayo hapa kwamba tumepata, mimi nimepata mita ngapi gari langu? Hata kama huna gari usingepima hata jirani. Au jirani angekuchukua. Sawa sawa. Okay, tuendelee. Alama namba 156 imebeba picha ya gari. Kwa hiyo na yenyewe ikipachikwa chini ya alama yoyote, picha iliyobebwa hapa ni ujumbe unaohusu gari. Alama namba 157 unaambiwa ujumbe unaohusika unakuelekeza kushoto na kulia. Na yake hapo inazungumzia pande zote mbili. Kwamba bwana angalia. Kile ujumbe wa juu pale unakuelekeza nini? Sasa kile kilichopo juu lakini unaelekezwa kwamba uchukue tahadhari hiyo upande wa kulia na kushoto, sawa? Kwa hiyo kama itakuwa imechukuliwa labda alama hiyo tuseme namba 157, labda tuashumu kwamba imewekwa chini ya alama hii labda ya parking. Maanake kama umeruhusiwa kupaki, unaruhusiwa kwamba unaweza kupaki upande wa kushoto au kulia, yote ni ruksa kulingana na ujumbe ambao utakuwa umewekwa hapo. Lakini alama namba 158 inahusu upande wa kulia tu, sawa? Haya, namba 159 maanake unaambiwa mbele unapinda wapi? Kulia. Kwa hiyo kama utakuwa umeelekezwa hapa kwenye alama yoyote kati ya hizi, maanake unaambiwa utaenda pamoja na alama uliyoiona, lakini utatakiwa kuja wapi? Ukikunja kulia ndio utakuwa umefikia kwenye nini? Kwenye alama husika, kama ambako ujumbe utakuwa umebebwa hapa. Jamani, mpaka hapo tumemaliza hiyo kundi la 4 la alama za nyongeza. Haya, tutiririke hapo na alama ya kundi namba 5 ili tuweze kumaliza. Kesho mimi nitamani kama tunaendelea na mambo mengine kabisa. Si ndio tunamaliza? Angalau mpate vyeti vyenu tuone, na sisi tutawapa nani? Kesho tutawapa mtihani. Nione waliokuwa wanasoma na wale waliokuwa hawasomi. Ili kama ulikuwa usomi tukurudishe nyumbani, na wakati huo unakuwa umeshalipa ada, ni hasara kwako. Lakini wale ambao watakuwa wamefanya vizuri, basi sisi tunawapa tiki ili waendelee wakaendeshe magari yao vyema. Okay, alama namba 160. Msitetemeke sana jamani. Kuna mtihani hapo, mtihani wenyewe ni mgumu mpaka mimi mwenyewe nawaonea wasiwasi.
Yaani napata wasiwasi kama kuna mtu atakaye faulu. Hebu nione anayejiamini kwamba mimi hapa bwana nimeelewa nitafaulu tu. Nione kwa mikono hapa. Sio maana wengine wana mashaka. Haya. Alama namba 160 anasema imebeba ujumbe unaosema ukingo wa tahadhari dhidi ya kona ya hatari. Unaona hapa alama hizi za usuli, jana niliwaambia kwamba ni alama ambazo husimikwa pembeni mwa barabara, lakini zinakuwa kwenye nguzo fupi. Sawa? Ehe, nguzo fupi. Nikatoa mfano kwamba zinakuwa usawa kama huo wa dirisha. Tunaelewana? Na kwa nini zinakuwa usawa huo? Zinakuwa usawa huo kama ni ya kubandika kwenye ukuta, ili wakati gari hata kama ni usiku, ukiwasha taa zako, zile taa zako zimuliki moja kwa moja kwenye nini? Kwenye alama ile. Kwa hiyo kama hapa maanake tunaambiwa kwamba tunaruhusiwa kwenda upande gani? Wa kulia. Sawa, alama hizi pia wanazitumia pia wakati mwingine hao watengenezaji wa barabara pia. Wanapokuwa wanatengeneza barabara wanaziweka. Lakini pia zinatumika hata sehemu zile za hatari hatari kwenye barabara ambazo kuna kona kona zile za hatari hatari. Badala ya kuonyesha kwa kutumia alama hizi za huku ambazo tulikuwa tunasema, wanakuwekea hizi pia ili zireflect mapema na wewe uweze kuona kwa mbali. Kwa hiyo hizo ndio alama za usuli. Lakini alama hiyo ya namba 161 manake unaambiwa unaruhusiwa, una uwezo wa kwenda kushoto au kulia. Alama hiyo hutumika sana sehemu zile ambazo ni njia panda, lakini kuna barabara aina ya T. Nikisema barabara aina ya T tunaelewa. Unakuta umetoka huku ni barabara inaendelea, lakini kule hakuna barabara inayoendelea kule mbele. Ile unaweza ukaenda kulia au ukaenda wapi? Kushoto. Kwa hiyo wanaiweka upande ule. Kwa hiyo ukitoka huku kumulika mwanga wa gari lako litakuwa linamulika moja kwa moja kule kwenye reflector ile. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba umeruhusiwa kwenda kushoto au kulia. Kwa hiyo utapita kwenye barabara hii kama tindo.
Kama vile Tindo pale.
Sawa.
Kwa mfano.
Haya. Si nimepewa na mfano. Haya. Kwa hiyo sasa hapo ukikosea we mwenyewe utakuwa dereva kenge na ukenge wako utakuwa umeupata we mwenyewe. Tazama alama namba 162. Namba 162. Unaona umbo lake lilipokaa. 162 anasema ukingo wa hatari dhidi ya mabadiliko ya kona. Alafu bahati nzuri alama hizi ambazo tunaziona ngumu hizi ndio kesho mimi nazileta kwenye mtihani. Hizi ndio zinakuja kwenye mtihani hizi. Nataka nione watakao faulu. Ukifaulu kwa asilimia, yani ukipata ile asilimia 80, haya tutaangalia tutaona kwamba kweli, na mimi nitajiuliza kwa nini nimepata asilimia 80. Wale waliokuwa nasinzia darasani tutakutana kesho. Haya. Alama namba 163, ukingo wa hatari dhidi ya mabadiliko ya kona za hatari. Sasa
Hapa kwanza nitafafanua 162.
unaona hapa 162. Sawa? Si unaona hapa kulipokaa. Bahati mbaya hizi alama unajua mara nyingi tunaweza tukapata shida kwa sababu hatuzionioni sana. Si ndio? Hatuzioni. Yaani kutuonyesha mabadiliko ya kona. Hapa mtu anaweza akapata utata kwamba sasa nitajuaje kwamba kuna